The Dudu aka Mamba. Tukipiga story mbili tatu kuhusiana na michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea nchini Russia, na tunajua leo kuna nusu fainali ya kwanza inachezwa. Tutawashuhudia France wakimenyana vikali na Belgium. Sasa tunataka tumsikilize The Dudu aka Mamba atuambie yeye utabiri wake ni upi, anahisi timu gani itafanya vizuri na itafika mpaka fainali. Najua unafuatilia sana hii michuano.
Ya, nafuatilia sana mpira, nafuatilia sana, sio kombe la dunia, tunapenda sana mpira wa nje, au sio bwana? Timu yangu ni Chelsea, ilikuwa
Sasa hivi ni timu gani?
ni Man U.
Kwa nini umeamua kuhama? Kwa Chelsea mpaka milioni wapinzani. Sasa sidhani kwa mshabiki wa mpira kweli anaweza kahama hizi timu mbili.
Ya, kwa sababu unajua kuna mashabiki tofauti. Kuna mshabiki anayempenda mtu, sawa, na ndio maana hata kombe la dunia kuna watu wako Belgium, wako France, kwa sababu kuna wachezaji wa timu zao, sijui Manchester, sijui wengine Chelsea.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo mimi wakati nashabikia Chelsea, mtu aliyenifanya nishabikia Chelsea ni Jose Mourinho pamoja na Didier Drogba. Lakini baadaye ule tajiri akawa analeta mambo yake ambayo sio ya msingi, kumfukuza Mourinho na vitu kama hivyo, ndio yule jamaa namchukia sana pamoja na Chelsea yenyewe. Kwa hiyo Mourinho yuko Man U, kwa hiyo mimi nimemfuata Mourinho. Kwa hiyo Mourinho timu yote akienda, mimi niko na, ila kwa Spain ni Madrid, siwezi kwenda Barcelona.
Uwezo ukahama kwa sababu gani umeshabiki?
Ya, ni timu inayopenda, napenda Cristiano Ronaldo, napenda kina Ramos.
Okay, hapo kwa Cristiano. Cristiano anahama anaenda Juve. Sasa tuambie utaondoka naye au itakuwaje?
Kwa Italy, kwa ligi ya Italy nilikuwa nashabikia sana Inter Milan. Ushanielewa? No, AC Milan wakina Gattuso.
Yeah,
Ushanielewa? Lakini wakati Mourinho yuko ligi ya Italy Serie A, Inter Milan, mpaka anachukua UEFA, nilikuwa Inter Milan na Mourinho.
Italy, Inter Milan.
Alafu alipokuwa Madrid nilikuwa naye. Kwa hiyo sasa hivi Ronaldo anaenda Juve, nitashabiki hata kama ataenda, nitakuwa na Ronaldo Juve.
Kama ataenda lakini. Anaiama Juve, anawasaliti tena Madrid huyu jamaa. So mtu mzuri.
Yame
Okay. Tunajua leo usiku kuna mechi inafanyika, mechi kali sana. Kwanza unafuatilia na hisi michuano ya kombe la dunia. Ushawahi kuangalia mpira kwenye simu?
sana toka ya nishawahi kuangalia kwenye simu yangu kwa sababu nina Samsung Note 3, kwa hiyo nina uwezo wa kuangalia. Yes.
Okay, nataka nikupe habari moja nzuri sana, utaenjoy michuano. Alafu utaniambia, bwana, hiki kitu ulichonionyesha ni balaa. Sawa? Kuna application inaitwa Kwese iFlix.
Ya, nimeshaisikia inatangaza sana.
Kwese iFlix, eh?
Ya, nimeshaisikia.
Sasa ile application ni nzuri sana, unaweza ukaangalia michuano ya kombe la dunia popote pale ulipo. Alafu ni HD balaa. Hii Kwese iFlix utaenjoy, huwezi ukaenjoy vizuri. Sawa? Kwa sababu hii application ina vifurushi maalum ambavyo vinapatikana katika mtandao wa Vodacom. Vinajulikana kama Kwese iFlix Video Bundle. Vitapatikana ukibonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unabonyeza OK. Unaenda namba 4 internet, ukibonyeza internet pale utaenda pale namba 4, ndio vifurushi vya Kwese iFlix Video Bundle. Ukibonyeza pale utachagua kifurushi unachotaka wewe ili uweze kuenjoy michuano hii mwanzo mpaka mwisho. Umenisikia bwana Mamba?
Nimeshakuelewa, naona hapa. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tu lazima nitaingia kwenye quest.
Safi sana bwana.
Ya.
Atashuhudia mchezo wa leo kati ya France na Belgium kupitia application yetu ya Kwese iFlix. Bwana ni balaa Dudu. Huu mchezo wewe unauonaje? Unahisi nani anaweza akafanya vizuri? Kwa sababu tunajua hizi ni timu kubwa na zina wachezaji professional. Unajua ukiangalia Belgium kuna watu kama kina Hazard, kina Lukaku na wengineo wengi, kina Kevin De Bruyne wa Man City wale. Lakini ukija upande wa France kuna Pogba, kuna Kante, kuna Giroud, kuna watu kibao.
Ya.
Wewe huu mchezo unauonaje? Wewe kama wewe mpenda soka, unaona nini mbele kwenye huu mchezo?
Unajua toka France wafaulu kuingia kwenye nusu fainali na Belgium kuitoa Brazil, kila mtu alisema bingwa kombe la dunia atatokea kati ya hizi timu mbili.
Yeah.
Ushanielewa? Kutokana kwamba lile kundi walilochomokea France na Belgium ndio kundi gumu, tofauti na kundi la Uingereza na Croatia. Kwa hiyo mimi kama kwenye mafari wawili lazima usimame engo moja.
Upande mmoja.
Kwa hiyo mimi engo ambayo niopo ni Belgium. Na nikiangalia mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila timu imesheheni, ina classic players wa daraja la juu kabisa. Wote wana uwezo, makocha wote wana uwezo, wachezaji wana uzoefu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini mimi karata yangu naitupa kwa Belgium. Napenda yani France wakipita is okay, lakini napenda Belgium waende finali.
Okay, unapenda Belgium waende finali.
Yeah.
Nani anakupa kiburi hasa hapo Belgium?
Ya, ni Lukaku kwa sababu Lukaku ni striker ambaye kwanza ana ubavu, ana uwezo wa kuwatingisha hata kuwasambaratishia madefender watatu kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kukimbia na mpira na vitu kama hivyo. Kila mtu anajua kazi ya Lukaku na uwezo wake. Alafu pili, wakimsahau sana France, wakamwangalia sana Lukaku kama alivyofanya Brazil, Basi atakayepiga huko De Bruyne. De Bruyne hata ile miwa ya mbali ile atafanya faster tu, au akimsahau na Hazard tena ndio hivyo.
Anafanya mambo. Ndizi zile za yeye.
Kwa hiyo Belgium ni timu ambayo tuseme kwamba unaona kama siku moja fainali ya UEFA kati ya Liverpool na Madrid, Klopp kocha wa Liverpool aliuliza swali kwamba mmejipangaje kumdhibiti sasa Cristiano Ronaldo?
Madrid.
Alichokijibu akasema no, when we play with Real Madrid tunajipanga kudhibiti timu nzima, kwa sababu Marcelo anaweza kafunga, Isco anaweza kafunga, ushanielewa bwana?
Sio mtu mmoja.
Casemiro anaweza kafunga. Lakini ukicheza na Barcelona alichokijibu kwamba ni lazima umdhibiti Messi kwa sababu ndio key player wa timu.
Player wa timu.
Sio umeelewa tofauti hapo ulipo. Kwa hiyo Belgium ni timu ambayo imekamilika, yoyote anaweza kafanyaje akakuumiza. Hata Ufaransa yoyote anaweza kafanyaje akakuumiza.
Akakuumiza.
Kwa hiyo nusu fainali ya leo ni bonge ya nusu fainali. Tutarajie tu, unaweza ukashangaa wafungaji wote, mtu yote asitoke na goli akatoka na goli mtu mwingine kabisa, kama ilivyokuwa siku ya Croatia na Russia
Na Russia. Okay, umemzungumzia Lukaku. Lukaku katika racing ya ufungaji tayari ana goli 4, tunajua. Ya, ana goli 4, lakini tuangalie weakness za Belgium, ni kamate kwenye timu yako. Wakati wanacheza na Japani ambaye ni timu ndogo kabisa, sio mpinzani na hana ushindani wote kwenye mambo ya soka. Tuliona kwamba Belgium waliruhusu goli 2 za haraka. Na hiyo ilikuwa Japani ambao tunajua wana mchezaji kama Son.
ya.
No, yeah, hapana. Wa Japani, Kagawa, Shinji Kagawa na wengine na kina nani wa Keisuke Honda.
Nani Kagawa
Okay. Wanakutana na timu ya France ambayo ina wachezaji professional. Huoni kwamba Belgium wana ukuta ambao ni weak, yani ni dhaifu? Wale wachezaji wana aina hizi, kuna Vertonghen ule wa Spurs na wengine ambao ni tayari ni, alafu kiungo kuna mtu kama Fellaini, ni wachezaji ambao ni wa kawaida leo ukilinganisha na France, labda wana Pogba, wana Matuidi, wana N'Golo Kante. Sio, unaelewa?
yeah.
Sasa naona unajiipa imani sana kuhusiana na Belgium. Unasahau kwamba jamaa wana ukuta wao sio mzuri sana wa Belgium. Kuna watu wanaweza kufanya mambo makubwa kama kina Giroud, akina Griezmann na kina Mbappe. Unawasahau hao watu
Unajua siku ya Japani mpira wa soka kuna neno kuotewa, tunaitaga unaotewa. Kuna timu au kuna kocha akikuotea kukufunga, yani akiwahi kukufunga yeye huwezi kurudisha, kama Mourinho.
kama Mourinho.
Ushanielewa vizuri?
Najua.
Sasa kwa siku ya Japani na Belgium, ushanielewa bwana? Kwa hiyo wale wa Japani kupiga goli mbili na kwa timu bora na kwa kocha kama Martinez akawa na uwezo wa kuzirudisha, ni kwa sababu kocha ana uwezo wa kurudisha na wachezaji wana uwezo wa kufanyaje, wa kusawazisha, na ndio maana magoli yalirudi na mpaka Belgium ikavuka. Kwa hiyo inategemea na mnacheza na timu gani. Kwa hiyo ukija swala la Belgium kwamba eti ilifungwa na Japani na hao wataiotea, angalia mechi ya Russia na ni Japani na Belgium, Fellaini ya kwanza, lakini siku ya
Russia na Brazil. I mean Belgium na Brazil, yeah.
Belgium na Brazil, ushanielewa? Aliyewekwa pale kati kuwadhibiti wale viungo wa Brazil alikuwa ni Fellaini, ambaye siku ya Japani hakuwepo.
Hakucheza.
Alafu De Bruyne alikuwa kati, lakini siku ya Brazil alipelekwa wapi?
Kati ndio msambazaji.
Alipelekwa mbele kwa ajili ya kupiga miwa ya mbali. Kwa hiyo inategemea na kocha na timu, kwa sababu mpira wa miguu, sawa, mechi inachezwa mazoezini, sio uwanjani.
Okay, bwana Mamba. Kuna kitu kimoja. Lukaku ana goli 4 lakini kuna mechi karibia 3 kama sikosei hajafunga goli lolote, na ni mchezaji ambaye wewe ndio unajivunia ni kuwepo pale Belgium.
Yeah.
Unazungumziaje uhafifu wake, yani kukosekana kwa ufungaji kwa Lukaku, unazungumziaje?
Unajua kuna mchezaji anakuwepo uwanjani, anaweza akawa hata na majeruhi madogo, kocha akamweka kutokana na hatari yake, akawafanya timu yote muangalie yeye. Ndio watu kama mfano wa Lukaku, wakina Ronaldo, ushanielewa, kina Messi. Yaani ana majeruhi lakini anawekwa ili kuiharibu saikolojia ya timu. Akiwekwa nje basi timu ina relax kwamba huyu mtu hayupo.
Fulani ya
Kwa hiyo Lukaku sitarajii labda leo anaweza kafunga goli. Lukaku yeye ni mtu wa kuwafanya mabeki. Ukiangalia hata siku ya Belgium na Brazil, Lukaku nani Marcelo hakupanda hata mara moja kwa ajili ya Lukaku, kwa sababu ana mbio na kila kitu.
kwa ajili ya huyu jamaa.
Kwa hiyo kocha akamwambia, mwanangu usisubutu kwenda mbele, atatuua huku.
Atakuua.
Kwa hiyo kwa nini kuna mechi ukimwangalia Marcelo anaruhusiwa kupanda juu kwa sababu hana mtu mwenye mbio na mwenye madhara.
Sawa.
Lakini ukicheza na Lukaku lazima ubaki nyuma. Kwa hiyo wakishabaki wale mabeki na Lukaku, kwa hiyo hapo wakina Fellaini, wakina Hazard, wakina De Bruyne wanakuwa hawana matatizo sana ya kudhibitiwa. Kwa hiyo mpira ukiokolewa unakuja kati kati kwa Lukaku kitu. Kwa hiyo Lukaku usitegemee kwamba atatoka na goli, lakini natarajia De Bruyne au mtu Yote au Fellaini magoli ya kichwa au Hazard, basi ili mradi tu kwamba Belgium kwanza ni timu inayocheza kitimu.
Au Hazard ashinde.
Channel inacheza kitimu tofauti na nchi zingine kwenye nani, kila mtu anataka kuonyesha ustar, ile inacheza kitimu, na ndio maana kombe la dunia yeah, man.
Kitimu. Yeah. Imefika hapa. Okay, swali langu la mwisho kwako Bwana Mamba. Belgium kocha wao ni Roberto Martinez.
Yeah.
Msaidizi wake ni Thierry Henry.
Yeah.
No?
Kichogo tunamwitaga chogo.
Kichogo. Sasa Thierry Henry ni Mfaransa.
Yeah.
Unajua hilo.
Yeah.
Na unajua kabisa yale mapenzi kwamba Belgium wanacheza na timu ya nyumbani.
Yeah.
Boy Homes, yani watu wa nyumbani kabisa. Ufaransa ndo kwao walikozaliwa. Unahisi hapatakuwa na figisu zozote za Thierry Henry kuisaidia timu yake ya taifa ya Ufaransa kubeba ndoo? Yaani afanye figisu tu, yani upangaji wa kikosi uwe mbaya ili nani amini France waweze kushinda kwa sababu ni timu ya nyumbani. Unahisi Thierry Henry atakuwa na imani kweli na Belgium na nyie hata wasaliti?
Unajua kwa wenzetu wana ile kitu kuheshimu mkataba. Shana mkataba wangu ninafanya kazi hapa. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba tuko kwenye mpambano na timu mimi ni mchezaji nacheza na timu ya babangu, lakini nikaifunga hiyo timu siangalii ni babangu.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Thierry Henry kwanza anataka kuwa kocha bora wa daraja la juu duniani.
Kocha mkubwa.
Kwa hiyo anatafuta maisha yake binafsi kwanza. Baada ya pale anaweza akakabidhiwa timu yoyote na kuwa kocha mkubwa. Hilo la kwanza. La pili, anataka kuwa na medani ya kuchukua kombe la dunia kama kocha. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ukija kwenye swala la kwamba ni nchi yangu, hilo siwezi kujua kumsemea kwenye moyo wake zaidi, lakini mimi ninachojua kwamba kwenye benchi la ufundi la Belgium hayuko peke yake. Wako watu wengi, kwa hiyo timu itapangwa na watu wengi na bado kuna msemaji wa mwisho ambaye ni kocha mkuu. Kwa hiyo sitarajii kama anaweza kaingiza neno lolote. Ushanielewa? Kwa sababu hizi timu za taifa hata wachezaji wana michango sana. Unaona kama Brazil, Argentina, hata kikosi kilikuwa kinapangwa na Messi kama ulifuatilia vizuri.
Yeah.
Akitaka kusabu sijui atolewe nani, Messi anaongea na kocha msaidizi, anaambiwa kocha alikuwepo tu kama pale, lakini Messi alikuwa anaamua.
Ndio alikuwa msaada mkubwa.
Kwa hiyo timu za taifa mara nyingi makocha wanawaheshimu sana wachezaji kwa sababu ni wachezaji wenye uwezo na upeo mkubwa. Kwa hiyo wanahitaji advice zao kwamba tufanye hivi tufanye hivi bwana, hata mimi hata penalty wanauza bani piga, no mimi sipigi, apige fulani, kama ulikuwa unaona hata kwenye penalty.
Yeah.
Kwa hiyo all in all, ili wote washinde tu. Yeah.
Okay, sawa bwana. Kwa pointi hizo mimi na kitu gani cha kukataa bwana? Kwamba Thierry Henry yeye hataki medani, hataki kuchukua ndoo ya kombe la dunia mara ya pili. Ingawa kama atafanikiwa kuchukua mara hii, atakuwa anachukua kama kocha sio mchezaji, kwa sababu mwaka 1998 waliisaidia timu ya taifa ya Ufaransa kubeba ndoo ya kombe la dunia. Lakini msimu huu yuko na Belgium kama kocha msaidizi. Je, ataweza kuisaidia Belgium kama anavyosema bwana Mamba hapo kwamba atatoa ndoo ya kombe la dunia? Yetu ni macho na masikio kushuhudia mida ya saa 3 mchezo utapigwa nchini Russia kuweza kumpata mshindi mmoja atakayeingia fainali ambaye atakutana na mshindi mwingine wa kesho kati ya Uingereza na Croatia. Bwana, hayo ni maoni ya The Dudu. Wewe una maoni gani kuhusiana na michuano ya kombe la dunia? Lakini nachokumbusha usiache kutumia application ya Kwese iflix ili uweze kushuhudia michuano ya kombe la dunia kutoka Russia bila shida yoyote. Bwana, chao.